Mabibi na mabwana, tunawashukuru, tunajua mko wengi kutufata kwa siku ya leo kwa kipindi yetu Les Analyses de Simon Kazungu. Munaweza kupata hiki kipindi kwa www.agoragrandlac.net. Munaweza kukipata pia kwa Kuna Nini News kwa kuweza kufata hata na vipindi ambavyo viko tangu mbele. Mabibi na mabwana, mchana wa leo ama siku ya leo tumependa tuzungumzie mambo yanayopitika katika province ya Nord Kivu. Province ya Nord Kivu ambayo mnaijua imepoteza nusu ya kwake ambayo iko gérée, ambayo iko na watu wa rebelles ambao wamekamata Rutshuru, Masisi, nusu ya Walikale, nusu ya Lubero. Alafu government ya Nord Kivu ambayo inayoongozwa na gouverneur Eva Somo, General Major Eva Somo, na pia gouvernement provincial ya kwake na assemblée provinciale, wote wameenda Beni na wamekaa Beni. Sasa tumeshangazwa na kitu kimoja, tunashangazwa ni ya kwamba kuna barua nyingi sana ambazo ndani ya government ya province ya Nord Kivu pale Beni zinaenda katika mitandao na watu wanaifata, inakuwa kama vile mambo ya aibu, sababu watu wakati umesoma mambo ya leta, mambo ya serikali ni mambo ambayo yanavichwa kwa watu fulani ili iweze kutumikiwa, waweze kupata suluhisho. Ninayo barua tano ambazo ninazo na ambazo tunapenda tuizizungumuzie kwa siku ya leo, mabibi na mabwana. Barua ya kwanza ni barua ya wa députés provinciaux ambao wako Beni, na wale wa députés wameandika barua ya kusema gouverneur ya province ya Nord Kivu General Eva Somo aliweza kuwaahidi ya kwamba na aliweza kuwaeleza ya kwamba ataweza kuwashughulikia wafanyakazi wa government ya province ya Nord Kivu, atawashughulikia wadéputés na wa agent wao, atawashughulikia pia wale watu ambao wako wa government ya province ya Nord Kivu ambao wako en congé, ni kusema ambao wako likizoni. Hapa tunataka kuzungumzia government ya province ya wakati ya gouverneur bwana Carly. Mnajua hao ndio wamepigwa na hii mpango ya kusema ikuwe état de siège, alafu hawa wote nao sherti waweze kuishi na wanapaswa kupata kitu kidogo kutoka kwa government provincial. Mabibi na mabwana, hawa katika barua yao ya kwanza hawa wadéputés, na hii barua iliweza kusainiwa kutiliwa sahihi siku 15 mwezi wa nane wa huu mwaka. Hawa wadéputés ambao walikuwa 28 wanaandika ya kwamba gouvernement provincial imepata dolar milioni 2, 2 millions de dollars, lakini wanaconstate ya kwamba wanaona ya kwamba hawa wa agent wa gouvernement provincial hawako napokea na wao hawapate kidogo kutoka pale, na hata wale wa agent ambao wiko en congé hawaweze kupokea kitu. Kisha hii barua ya kwao bwana gouverneur ya province, tukasoma ingine barua kesho yake. Hii barua ilikuwa siku 13. Siku 14 gouverneur ya province naye anaandikwa ingine, akaandika ingine barua. Tunashangaza hizi barua zote tumezipata kwa mitandao, kuma WhatsApp, kuma réseaux sociaux. Siku 14 anaandika, na hii barua ilikuwa amuulize mkubwa wa DGRNK bwana Murairi Luanda Jules, directeur wa DGRNK, anasema ya kwamba huyu ndiye inaonekana iko naenda kuelezea wadéputés na watu wengine uongo ya kwamba kuna pesa nyingi sana ambazo pale Beni ziko récoltées. Sasa huyu bwana sherti aweze kujitetea. Hii ni barua ambayo anamwandikia aweze kujitetea, aweze kuulizwa, aweze kuonesha kama namna gani amewapatia watu habari, ijapokuwa katika hii barua, ijapokuwa governor anasema kuna zingine recettes ama zingine mapato ambao hata zinaingia kwa gouvernement provincial, sio mapato ambao wataweza kuzitumia kwa mshahara ama kwa zingine kazi, lakini ni mapato yanatokea ku FEC, ku ACAD, kuna ONAPAC, ASECAF.
Na zile recette ama ile mapato ni ya kuingia katika kazi ya infrastructure. Infrastructure ni kusema barabara, vilalo, kujenga mambo mbalimbali, hata manyumba ya serikali. Na hii maneno sherti mungijua ya kwamba ni sisi wakati tulikuwa wa député provincial kwa mandat yetu ya 2006 tuliweza kuinstituer hii taxe kutoka kucarburant, sababu fujo ilikuwa pia nyingi Goma, kuona ya kwamba barabara zilikuwa hazijengewe, mambo yalikuwa hayaendeke vizuri, wataximen kila siku ilikuwa fujo. Alafu wakati ile sisi ambao tulikuwa wa député provinciaux na gouverneur ambao alikuwa Julien Kahongya, tukasikilizana na FEC kuweza kupata taxe fulani yenye iko conventionnel ya masikilizano ili iweze kusaidia kujenga barabara, vilalo na mambo haya kaza na kaza, sababu hata kwa ile wakati, kwa ile miaka, rétrocession ama pesa ya kutoka Kinshasa ilikuwa haiko narudi, na watu waliendelea kuteseka bila barabara, bila vilalo, bila mambo mbalimbali. Tukaanzisha hii mpango na Mungu amesaidia, mpango umeendelea vizuri sana. Sasa tunashangazwa ya kwamba imekuwa chanjo ya vita kati ya wapoliticien, imekuwa chanjo ya vita kati ya gouvernement provincial na wadéputé wa sasa, ijapokuwa kwenye ilianzishwa wangeliweza kushukuru kwanza wadéputé ambao walianzisha hii mpango. Sasa anamuonesha ya kwamba hii mapato sio mapato ya kuweza kulipa watu, lakini ni mapato ambayo inakuwa nafasi ambayo inapaswa kuelekea ku hali ya ujenzi. Haikutosha, siku tarehe 19 mwezi wa 8, gouverneur, wakati fujo ilikuwa nyingi, sababu hapa fujo nitataka kuwaonesha wale ambao wako Beni, Butembo, imeleta fujo nyingi sana, wadéputé wanasema, watu wanasema, waagent wanasema, alafu gouverneur akajikuta anasema hapana, sherti hii maneno iweze kupata mwangaza na kutafuta hii mwangaza, naye inaleta tena ingine moto, sababu amemwandikia premier ministre kumuonesha situation calamiteuse ama hali ya utata, hali ya utabani ambayo iko napatikana ndani ya province enye iko na gérer, ijapokuwa ndani ya hii province sur six territoire 4 iko occupé, yeye iko na territoire tu mbili na mavilles mbili. Alafu anaonesha ya kwamba isitoshe tu insécurité, kuna pia magumu yenye iko nakuwa sababu kuna situation sociale, na yeye anapigania wale wa agent wale wote ambao wanapaswa kupokea. Kuna situation yenye iko sociale, hali ya kiutu ambayo haiendeke vizuri. Alafu kwa yeye na mambo yenye inaleta huzuni sana ni kwa sababu kwa yeye ameonyesha kwanza ya kwamba government provincial ambayo imekaa Beni na assemblée provinciale amelouer mabureau, sababu mabureau ziko manyumba za watu, nyumba za serikali hakuna za gouvernement provincial ama assemblée provinciale. Ameonyesha ya kwamba amenunua gari kwa président assemblée provinciale na kuweza kuwapatia hata makao, kulouer manyumba na prise en charge kidogo kwa watu fulani fulani ambao huko wa député provinciaux. Anaonesha hii, lakini anasema hii haitoshe sababu kuna magumu mengi, lakini amekamata sasa mpango ya kuona ya kwamba sherti watu fulani fulani katika government provincial waweze kusitishwa, kupunguzwa namba yao ili government yake iendelee kufonctionner. Isitoshe, na ile pesa kidogo enye anatumaka kwa assemblée provinciale, anaomba ruhusa na anaomba kusema ataikata asiweze kupeleka tena hizi pesa kule. Hii ndiyo maneno enye inaleta fujo sasa na vurugu nyingi sana, sababu hata sisi ambao tuko Kinshasa, mahali pote watu wanasikia hii maneno na inakuwa kitu ya huzuni, sababu watu wakubwa, watu ambao wanaongoza, wakati wanaenda kupigana inakuwa ni magumu sana. Hii anaongeza ya kwamba wale pia watu wa government ambao iko a congé, tuseme gouvernement ya gouverneur Kali hana tena nguvu ya kuweza kuisupport, kuipatia kitu kidogo, sherti aakate hii maneno. Barua ya ine ni barua ya mwongozi wa Assemblée Provinciale Bwana Robert Seninga.
Anaenda kuandika kufatana na barua hii ambayo imetumwa kwa Premier Ministre, na anaenda kurudisha na kuonesha ya kwamba iko na exprime, ana regrete, ana ushangao mkubwa sana kuona ya kwamba gouverneur ya province anaweza kuandika mambo ya kukata subvention ama mambo ya kuweza kuwasaidia watu na wa gouvernement provincial na kukata hata subvention ya assemblée provinciale. Anaeleza mambo mingi sana na kuweza kuonesha ya kwamba hii mambo haiwezekane, sherti suluhisho iweze kupatikana, na waliweza kusikilizana Kolwezi ya kwamba watakuwa wanasaidia maassemblée provinciale na wa agent. Alafu yeye pia anaweza kuandika hata hapa katika hiki kibarua anaonesha ya kwamba kuna DGDA ama OFIDA, DGRAD, DGI, DGRNK ambayo inaendelea kumobilize marecettes, kupata pesa nyingi sana, na anawaremercier chini ya uongozi wa Governor Eva Somo wako napata pesa, lakini anashangaa kwa nini governor anasema hawa watu hataendelea kuwapatia pesa na kupunguza namba ya watu. Huyu naye ni bwana Abishuti Seninga Robert ambayo ni president wa Assemblée provinciale. Hii barua ameandika tarehe 28. Kisha hapo barua ambayo imeleta tena matata zaidi, ambayo imekuja kama kuleta petroli ama inakuja kuleta mafuta juu ya moto, ni barua ambayo wadéputés provinciaux wameiandika. Groupe yao imeandika barua tarehe 2 ama tarehe 1 mwezi wa 9, na hii barua inaenda kuonesha mambo mengi sana na mambo ambayo imeweza kutushangaza sisi kama vile watu ambao tunasusia province yetu ya Nord Kivu. Wanaisema katika Kifaransa, wanasema ya kwamba tarehe 13 mwezi wa 8 waliweza kuandika barua kwa gouverneur ya province militaire kwa kufatana na misère ama tabu, misère noire ndani ya Kifaransa ni hivi wanasema, ambao watu wako napitia ndani ya province ya Nord Kivu. Hapa wanaonesha hata pesa ngapi province iko inapata. Nina wasamehe kuweza hatutasoma hizi pesa ambao kunapata, lakini wanasema par ailleurs, Excellence Madame la Première Ministre, wakieleza na Premier Ministre, étant que représentant du peuple, wao kama vile wao ambao wanawakilisha population, wanaonesha ya kwamba haiwezekane hawa wa agent wa assemblée provinciale, gouvernement provincial enye iko na gouvernement en congé waendelee kuteseka. Kitu ambacho mimi kimenigusa katika hii barua ni hapa chini kusema ya kwamba wanashangaa pia ya kwamba gouverneur ya province iko nafanya des promenades touristiques et de santé dans les territoires de Beni et Lubero. Hii maneno promenade touristique et de santé ni kusema gouverneur de province hii kazi yenye anaenda kufanya Lubero, alienda Manguredjipa, anaenda Oicha, anaenda mahali mbalimbali. Hawa wadéputés sababu wako na réclamation, wanaona hizi kazi kama vile iko touriste, alienda kutembea tembea tu, alienda kujifurahisha. Mabibi na mabwana, hii mambo sisi kama vile waongozi tungeliweza kufanya ange na mambo kama haya. Gouverneur ya province ameenda pale Lubero kuenda, kulikuwa shida kubwa kwa hospitali ya Lubero, kuenda kuangalia namna gani wataweza kutatua hii shida. Kulikuwa shida pia ya vilalo kwa mji wa Lubero, wameanzishwa kazi ya kilalo pale kwa mji wa Lubero, ile kilalo ya Kasalala, pale pembeni ya kwa Adventist, pembeni ya piste d'atterrissage. Alafu wakati député mnaandika ya kwamba ameenda kufanya kazi ya kiturista, ameenda kutembea tembea, kuhangaika. Ninakumbuka huyu gouverneur amefika Oicha na ile ile siku Oicha imekuwa attaquée na ADF. Ninawaza hii mambo haikukuwa mambo ya mzuri kuweza kuandikiwa, sababu tunawaza ya kwamba wareprésentants wetu kama vile wadéputés wanapashwa kuwa na busara ama hekima kuenda kuandika, sababu tunajua ya kwamba gouverneur wa province Chirimwami ambaye alikuwa militaire ameweza kuzikwa na alifariki kuenda kutafuta amani.
Wakati anaenda katika kwa champ de bataille alienda kufariki. Huyu gouverneur amekuwa wameattaquer mji wa Oicha na yeye alikuwa pale kwa Oicha. Je, tunaona hii inakuwa visite ya tourisme? Hawa population ambao wako Oicha, wako Beni, wako Butembo, ambao barabara zitaweza kujengwa, vilalo vingi wameanza kazi ya kujenga vilalo. Je, tunaweza kuita hii kama vile voyage touristique et de santé? Munaenda kuona ya kwamba hizi zote matermes zinaonekana ya kwamba watu wako wanapigania pesa, na hii pesa inaacha wanasahau umutu ya watu wengine. Hii maneno ninawaza siyo mazuri na sherti suluhisho iweze kupatikana. Hawa watu wana wadéputés ambao waliweza kusahihi hiki kibarua, wadéputés zaidi ya 33 sur 47, wanasema ya kwamba sherti gouverneur ya province aweze kutoa hii mpango yake, aweze kuheshimia gouvernement ya zamani na kuweza kuipatia pesa na wao kuwapatia subvention. Mabibi na mabwana, kwa leo tulipenda tuweze kufafanua hii mambo. Mnaenda kuona ya kwamba fujo ambayo inakuwa ni fujo ya kipesa, fujo ya kipesa ambayo pesa zingine ziko destinées kwa province. Kuna pia pesa ambazo zinapasha kutoka kwa government centrale ya Kinshasa hazifike na watu wanafanya miezi hawapokee. Kuna pia neno lingine ni ya kwamba hatuwezi kujenga pia barabara na vilalo kama vile wengine waja wanasema, na watu wako wanafariki na njaa. Hii ni kitu ambacho sherti sisi wote tuko wa humain, katika tuko wanadamu, sherti tujue hii maneno ya kwamba barabara haiwezi kujengewa na watu wanafariki. Hapana, lakini kuenda kuonesha ya kwamba pesa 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 tu ndio maneno ambayo yanaenda kuzungumziwa na barua zinakuwa zengi sana. Wakati wameua watu Oicha, waliua watu Manguredjipa, mbona hatuone vibarua kama hivi ya wadéputés provinciaux wakipigana kabisa? Na sisi tunaona ya kwamba ndio wadéputés wanapigana na tutaenda kuona ya kwamba matokeo itakuwa, lakini premier ministre anakuwa alerte, chanjo yake inakuwa ni pesa, chanjo yake inakuwa sisi tukule, sisi na wenzetu tukule, lakini ingine maneno haituone. Mabibi na mabwana, tungejua ya kwamba kwanza wadéputés provinciaux wanapaswa kupokea kutoka Kinshasa. Je, hizi pesa za Kinshasa haziko nakuja? Sababu tunajua hata Kinshasa, wakati mimi nilikuwa pia député provincial, tulikuwa nafanya mara nyingine hata miezi 7 hatupokee pesa, lakini nawaza kwa siku za leo hii miezi kama 7 haikuwake tena. Unaenda kuona réclamation hapa ilikuwa ya miezi 3. Tungeliweza kuomba busara na hekima ili hizi fujo ambao ziko kwa gouvernement provincial ya Nord-Kivu pale Beni na assemblée provinciale iweze kuisha. Tungeliweza kuomba pia gouvernement central kuweza kurudisha rétrocession zake, sababu hapa rétrocession ikipatikana wadéputés provinciaux watapata na hawa wanye wako likizoni watapata na waagent ya province wataweza kupata. Tungeliweza kutamani pia wa députés provinciaux kuweza kuzungumzia hali yetu ya amani, ijapokuwa kuna magumu iko mengi. Gouvernement provincial tunataka kuiencourager ndani ya kazi. Vilalo ni vingi ambao viko vinajengewa, barabara zimeanziwa, piste ya Mavivi wameanza hii kazi tuweze kuwa na piste mzuri sana. Hii ni gouvernement provincial. Kuna pia projet mbalimbali. Hii nayo ni swali, hii nayo mambo hii sherti tuione vizuri. Projet ingine iliweza kuanzishwa mbele na gouvernement Chirimwami, wakati ya gouverneur Cirimwami. Je, mambo haya yanafikia wapi? Sababu gouverneur Eva Somo aliweza kutia commission ya wiki 2 iweze kutuambia hii rue Jumulani ya pale Malepe kutoka kuona park kufika kwenye wanazoea kuita Katego, hii mambo yanafikia wapi? Mambo ya barabara ya kutoka Kofako kuendea kwa aéroport ya Ruenda, hii barabara ambayo tunaita Nyamwisi Muvingi, hii programme ama hii commission rapport yake inafikia wapi? Mabibi na mabwana, tutafurahi sana tukiweza kuona amani katika assemblée provinciale na gouvernement provincial ya gouverneur yake Eva Somo. Tutaweza kufurahi pia kuona miradi mbalimbali ambayo imeanzishwa.
Na tutaweza kufurahi kuona ya kwamba climat inakuwa apaisé, watu wameweza kusikilizana. Tunawashukuru wengi, tunajua mko wengi kutufata. Musisahau kutufata kwenye agora grandlac.net na kwenye Kuna Nini News. Chao.